Mzee kavu sana. Alafu si unanichukuliaje? Unajua mimi nakuheshimu sana mzee wangu. Alafu mimi sijawahi kukuvunjia heshima. Ila kwa mambo yako hayo unayoyafanya, ipo siku mimi nitakuvunjia heshima mzee wangu.
Mbona tunafika huko bwana Dole Gumba? Eh? Shida nini?
Tatizo lako mzee wangu, unaingilia sana mambo ya familia za watu. Ipo siku utauponza mzee.
Basi nisamee bwana. Samee ndugu yangu. Unajua sisi binadamu bwana. Muda mwingine mambo yanaingiliana. Ehe, vipi hali ya mgonjwa hospitali baada ya kumpeleka?
Mdogo wangu mimi ni mjamzito bwana.
Eh?
Zena ana mimba, hujasikia?
Nimesikia. Eh? Haya. Mimba ya nani? Eh?
Zena mimi nimemtesa sana. Baada ya mateso kuwa makali, ndo akanambia ukweli.
Akakwambiaje?
Mimba kapewa na dereva wa malori. Alafu cha ajabu na kinachoniumiza, yule dereva baada ya kujua kwamba mdogo wangu Zena ana mimba, ameikataa. Alafu sasa sina pa kumpata, yuko nje ya nchi. Kwa hiyo huo mzigo nadhani ni wa kwangu mjomba mtu.
Hapo kweli mzigo ni wa mjomba mtu. Mzigo ni wako huo. Pole sana, pole sana kijana wangu. Madereva malori hawa.
Hapa penyewe mzee wangu hapa. Yaani mimi kwenye akili zangu naona kama wametawala siafu tu wanang'ata ng'ata, sielewi. Ngoja kwanza nikapige misumari akili ikae sawa.
Unaonekana tu. Marhaba, ujambo? Yaani Zena ana akili sana. Mtoto ana akili sana. Mungu ambariki. Huyu ana akili sana. Mimi nimekuwa dereva malori mimi. Vizuri sana kutembea na watoto ambao wana akili namna hiyo.
Shoga yangu wewe kiboko, nimekuvulia kofia wewe mtoto. Kweli wewe komando. Shoga yangu ingekuwa mimi kwa kipigo kile, ningeshamtaja wewe mhusika mapema, nisingesubiri mambo hata yawe mengi. Ila shoga yangu wewe nimekusifu. Akili yako inachaji faster sana.
Dada, mimi najielewa. Mimi nilijua tu atanipiga lakini kuna muda atatulia. Ila kwa sasa mimi hata sioni sababu ya kutoa hii mimba. Mimi naona tu bora nimzalie mzee Madebe.
Shoga yangu kama wewe umeamua kuzaa, zaa. Lakini uombe Mungu. Yule jamaa kule akirudi, arudi na roho ya kibinadamu. Lakini akirudi na roho yake ya kinyama, dada hiyo mimba inakuja kutolewa na kisu. Yaani ukae tayari tayari, ujiandae kwa lolote lile.
Tatizo lako unamuogopa sana, ndio maana anakuburuza. Yaani mimi hiyo hospitali tu hapa kanipeleka kwa Mbinde. Sio kitoto.
Yaani wewe Zena mbishi, utakuja ufe kwa ubishi wako. Umekaa mbishi mbishi. Oh, hey. Yaani shoga yangu pale angeendelea kupiga bado kidogo tu nimtaje Madebe. Yaani pale nilikuwa navumilia. Akikushika, shoga yangu umeweza kuvumilia. Maana ule mkanda mmoja tu unishika hapa shoga yangu bado nusu niruke hiyo fence. Shoga yangu hapa ngakununulia mabarafu tena nikukande.
Sema kanibonda.
Mpaka umetoka maipsi.
Da, unacheka.
Unaweza kujikaza shoga yangu, pole. Dada pole, umeweza kujikaza. Ai. Shoga yangu ila hapo ndo kilanga tena nitulize. Ule mshenzi anapiga. Dada mimi sasa hivi mimi mpaka wanaume wenyewe naogopa. Sina sasa hivi hata hiyo amu ya ninja mpaka yenyewe ikanitumbukia nyongo. Yaani unacheka?
Inauma.
Uko na roho ngumu kama paka.
Mganga, nimekuja. Yaani Kibena, naomba unisaidie. Kibena amekuwa chizi kabisa. Sasa hivi anapita barabarani, anapiga makelele, anaimba nyimbo. Sijui namsaidiaje babu.
Kwanza niwape pole. Poleni sana. Sababu mwana kulitafuta mwana kulifunda. Yeye aliyatafuta. Nilimwelekeza dawa vizuri. Mwisho wa siku alikosea masharti. Sasa nitajitahidi namna ya kufanya, lakini sina uhakika kama nitafanikiwa. Na sidhani, sababu wazee tayari wamegoma kata kata. Dharau walizozionyesha mara ya kwanza, angekuja mapema hapa huenda yangewezekana. Lakini kwa mimi, kwa utashi wangu, uganga wangu na mizimu yangu yote haiwezi kufanikisha zoezi hilo. Mimi nimeshindwa na nitashindwa na nitaendelea kushindwa kumsaidia yeye kurudi katika hali yake. Ila cha kukusaidia, mtafute Maliki. Mtafute Maliki, ukimpata Maliki nenda naye alipo Kibena. Wakishaonana atarudi katika hali yake. Lakini swala la mimi hapa eti niseme nimrudishe katika ile hali yake, mimi sina hizo nguvu. Mimi ni mtu wa kubomoa. Swala la kujenga ni majaliwa sana.
Sawa babu, mimi nitajitahidi kumshawishi Maliki, japo ni kitu kigumu sana, sidhani kama atakubali, ila ngoja nijaribu babu. Mimi ni mtoto wa kike, nahisi atakubali.
Fanya hivyo. Sababu mimi naamini palipokuwa na mwanamke thabiti, mwanaume mnyonge sana, utafanikiwa.
Mnanifurahisha sana mnavyoleta marejesho ndani ya muda. Ila hapa pembeni tuna mgeni. Vipi, tumpe mkopo na yeye?
Mimi naona apewe.
Mimi ni mtu wa kutimiza siku zote. Kwa hiyo ahadi zote ambazo nilizokuahidi nitazitimiza kwa wakati.
Mkango, unajua siku zote wahenga husema kwamba ahadi ni deni. Kwa hiyo sije kuwa unanidanganya.
Feti udugu wangu. Yaani wewe leo kutembea na bwanangu wewe?
Wechema, bwana wako ni nani? Si nishakwambia kwamba mimi sihitaji mahusiano na wewe. Alafu kwa nini unapenda kunifuata kila sehemu ninayokuwa mimi?
Yaani leo hiyo kuniuliza mimi nani bwanangu? Kwa hiyo unajisaulisha mtu mzima wewe kama wewe ndo bwanangu, unajisaulisha si ndivyo?
Subiri kwanza. Wewe Chema, ina maana wewe una mahusiano na Mkango, si ndio?
Malaya mkubwa asidi kisheti usiyejielewa wewe. Yaani unajifanya hujui kabisa kama Mkango mimi ndi bwanangu wewe dada. Hey.
Mkango, nashukuru sana kwa yote ambayo ulionifanyia. Na sitakuja kukaa nikakusahau wewe mwanamume wewe. Kumbe wewe ni mshenzi wa tabia eh? Si ndio? Wewe ni malaya mpuuzi mkubwa wewe.
Timbwili jama, timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili leo, una visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, ombe Mungu salama, timbwili timbwili leo, ili timbwili jama, timbwili timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili timbwili leo, una visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, ombe Mungu salama. Shinikizo la wazazi, umeolewa tena wakati wewe upo kwenye ndoa, chanzo Machozi moyo kuuma sana na ndoa zote kuzitia doa. Kiwa mkabaji unatafuta timbwili, dada changu doa unatafuta timbwili, baba mwenye tamaa unatafuta timbwili, mimba za utotoni unatafuta timbwili.